Agasti 12 mwaka huu ilikuwa ni siku ya majonzi kwa familia ya Mathias Erasto Manga baada ya kupokea taarifa ya masikitiko kuhusiana na kuondokewa na mpendwa wao ambaye ni Mathias. Na hivi sasa tupo hapa nyumbani, taratibu mbalimbali za mazishi zikiwa zinaendelea, na leo ni siku pekee ambayo familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wanamfahamu marehemu Mathias Erasto Manga kupata nafasi ya kumwaga katika eneo hili la jiji la Arusha. Na mamia ya watu wamekusanyika hapa kwa ajili ya kutoa salamu zao za rambirambi, na wakiwa wanamzungumzia kwa namna tofauti jinsi walivyomfahamu Mathias Erasto Manga. Mimi ni Proti Profit Manga.
Naitwa Jeremia Simeon Kituyo, mwenyekiti wa mabroka mkoa wa Arusha. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba huu wa Mathias Manga. Mathias Manga alikuwa mfadhili wetu mkuu wa mabroka mkoa wa Arusha. Mathias Manga aliweza kujitolea kumlipia matibabu broka mmoja ambaye alipata ajali ya gari, na hiyo ajali ilikuwa igharimu maisha ya huyo broka karibu milioni 80 kumpeleka Nairobi na mambo mengine. Lakini Mathias Manga alikuwa ni rafiki sana na wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wadogo wa madini.
Nilisikia japo alidiriki kusema kwamba kuna mchimbaji wake mmoja ambaye hakufanya chochote kwa wazazi wake. Alidiriki kwenda kwa wazazi wake na kuwajengea wale wazazi nyumba, na hatimaye yule mfanyakazi wake alimfukuza kazi kwa kile tu alichoita kwamba wewe ulikuwepo kwenye production na hatujaona chochote ulichowafanyia wazazi wake, ambao ni tofauti kabisa na wamiliki wengine wa migodi ambao mara nyingi wengine hata udiriki kuwasachi wale wafanyakazi wao bila huruma, lakini alikuwa tofauti.
Ni mtu ambaye amenifanya nikapata ajira na pia kwa namna moja au nyingine pia ameweza kunibadilishia maisha yangu kwa namna moja au nyingine. Ni mpaka nilipo sasa hivi nimekuwa settled kwa sababu yake. Haya yote ni kwa sababu ya bosi wangu marehemu Erasto Manga.
Alikuwa ana uwezo wa kujitoa kwa hali na mali na kwa uwezo aliokuwa nao. Ndio maana kila mtu ana uchungu naye. Ana uchungu naye kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli ameisaidia jamii ya Wanaarusha na wengine ambao wako mbali, sababu alikuwa akitoa michango yake na kadhalika. Na sisi ambao tulikuwa naye karibu karibu, kwa kweli tuliona uwepo wake, na mpaka sasa tunaona kutokuwepo kwake, tunapata pengo kubwa sana.
Na baadaye mwili utarudi ndani kwa maana ya familia, utalala hapa nyumbani mpaka kesho asubuhi saa 12:30 utapata sala fupi, na baadaye saa 12, saa 1 kasoro hivi tutaendelea Manyire ambapo ndio nyumba yake ya milele. Kwa ratiba kwa kifupi ya leo na kesho ndio ilikokaa. Sasa kule Manyire pia kutoka tuna ratiba za ibada takatifu zitaendelea na salamu za rambirambi ya viongozi mbalimbali pia zote tumeandalia kwa ajili ya kule chini siku ambayo tunaenda kumzika mheshimiwa wetu ndugu yetu Mathias Manga.
Kwa level ya kifamilia ni rafiki mkubwa wa familia yangu. Mimi ni kaka yangu. Wakati naenda kuoa miaka mingi iliyopita, Mathias Manga huyu huyu ndio aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi yangu iliyonifanya mimi nioe, harusi ambayo kwa mkoa wa Arusha miaka hiyo ilikuwa ni harusi nzuri sana na kubwa sana. Alisimamia yeye kama mwenyekiti. Kwa hiyo unaonaje ni kwa namna gani ni mtu wa karibu na mimi. Lakini la pili, Mathias Manga ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye siasa. Hizi siasa za Chama cha Mapinduzi. Ni muumini mkubwa wa CCM sana. Sisi wengine tuliondoka CCM wakati fulani, lakini Mathias Manga aliendelea kubaki kama mwana CCM.